Kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza na tulisema mwaka huu ni new year, new gear.
Naitwa Mkamburi. You stress us, we disappear.
We are here, we are there.
We are everywhere.
Mbio.
Nambie Swaiba, nambire.
Uko poa?
Mzima.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Oh, wewe mbona unasema alhamdulillah alhamdulillah na mimi siku ile nikisema hapo unasema nasema kizalazala.
Wanaonaje mwenyewe? Alhamdulillah is Sasa hiyo ya watu waliozoea wenye ndimi za Kisaudia. Ushasikia sema alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah alhamdulillah.
Watu waliozoea eh. Haya.
Oh. Haina mambo, haina mambo.
Haya, niambie.
Tutupe leo kuna darubini?
Leo kuna darubini duniani. Na sasa niliona hizi video. Ushasikia? Kulikuwa na video fulani ya mtandaoni huku TikTok. Watoto wawili wa kike kwenye harusi wana dance. Wako kwenye mduara ule. Tarararara, mwenda mkizunguka. Sasa kuna nini huyo msichana wa kwanza kwenye hiyo line mwenyewe alikuwa na dance, anajua nyimbo, ameziimba, yani yuko busy mwenyewe eh?
Mijitaarab.
Anajishaua pale kwenye mduara. Halo! Alafu kulikuwa na mwenzake kule mwingine ametulia, lakini pia yeye ana dance pole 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 pole. Sasa nikaingia kwenye comment section. Nikasema da, wacha nione watu wanasema nini. Kwa sababu mimi nishaenda harusini nikaona mambo kama yale. Si mambo ya kwangu. Kwanza harusi za Kiislamu kwenye ile holi huwa ni wanawake peke yake. Si msichana ana dance ana dance. Watu wakasema, "Huyu mtoto ana haya. Mungu amsaidie. Watoto sijui hafai kudensi na style kama ile." Mwenyewe alikuwa yani kwa harusini anajienjoy. Mimi sikuona kuna shida yoyote kwa sababu pale yuko free, kuna wanawake. Shida niliyoona ni yule aliyechukua simu yake akapiga video na akaiposti mtandaoni. Watoto jamani.
Okay.
Ushasikia? Na pale pia saa nyingine ukienda kwenye zile holi huwa waambiwa simu wekeni kando, hatutaki bibi harusi apigwe picha, hatutaki watu wapigwe picha.
Okay.
It's a private thing. Women are not supposed to be kuonekana yani wako exposed, kwa sababu saa ingine kwa sababu ni wanawake peke yake, hijabu pia hawaja, alafu wamevaa nguo tight, wenyewe wana dance, wanajienjoy. Sasa mimi sikuona shida. Mimi shida yangu ni kwa nini uposti ile video mtandaoni?
Okay.
Ushasikia?
Okay.
Haya, wewe nilikutumia.
No, mimi there was a problem there of course.
What was the problem?
Mwanzo mtoto wewe miaka 5 sijui miaka 6 miaka 4 waimba visuto vya nini?
7. Sasa si ile ni culture.
Waimba nini? Waimba nini? Kwa hiyo hiyo ina maana ndo nyimbo hizo tu mnasikizaga kwenyu, kulala, kuamka, kukesha, ni kusuta, kuchamba, kunini, kuteua macho hivi.
Tamaduni zile.
Mtoto wewe badala usome, kazi ni kushikana na mambo ya uswahilini.
Atasoma vipi na watu wako harusini? Yeye si yuko harusini.
Yeye by the time afike, mimi sizungumzia harusini.
Atasoma sanga?
Yeye kujifunza kuimba vile vijiwimbo vya kusutasuta alijifunzia wapi?
Umaanisha nini sasa?
Ule mtoto, wasi uliona ile video?
Ile ya wale wawili. Hao wawili walikuwa na dance.
Wachana na kuna wale walikuwa na dance honey, honey, alafu sasa kuna ile hiyo ambayo unaizungumzia wewe, mtoto anaimba afu mwenzake yuko nyuma mpoa tu ana mambo.
Oh, ile ya kwanza. Yaweza kuwa ameitoa shule kwa wenzake.
Shule gani?
Ukweli. Akia nani tena?
Hello. Hayo ni
Labda kwao ni mtu ako na madrasa, hata zile nyumba hizo nyimbo huwa hawachezi pale ndani ya nyumba.
koma. Koma.
Mimi nishakwambia.
Hayo ni malezi ya pale nyumbani, si mama, si nyanya, si bibi, si baba, si mjukuu, si mjomba.
Sasa haya.
Kila mmoja basi pale ndani ya ile nyumba anasuta. Na kile kitu ndio mwisho wa siku. Mtoto anakuwa mtoto mwenye maadili ambayo hayafai. Wamwona yule mwenzake alikuwa pale nyuma. Hajui kuimba, hajui nini. Yeye yupo tu kwenye lineup anasema si tumeambiwa tupeleke ua, tupeleke. Ehe, mama michambo. So what's this?
Sasa mimi najua
Sikupenda.
mimi najua shida kubwa ni kwa sababu wale watoto walikuwa wasichana, kwa sababu watoto vijana wanaenda wanadensi harusini, wanafanya ndombolo zile za Kikongo, wanasuka viuno, lakini hakuna mtu ana shida. Lakini kwa sababu na alikuwa kwenye private hall, kwa sababu ni wasichana, ati wasichana hawafai kufanya hivi.
Sisi hatujali kama ni private ama ni confidential.
Wewe ataenda kule nje, atapatana na wale wa vijana wote, watapatana na wale vijana wa kusuka viuno kule nje.
Ushasikia?
Alafu mwisho wa siku
Mwisho wa siku ile discipline utafanyia nani?
mwisho wa siku mimba.
Utafanyia watoto wote kwa pamoja ama utasema oh, kwa sababu ni wasichana lazima iwe strong?
Hapo si mambo msichana, si mambo mtoto sijui nini.
Nyinyi wacha watu wajienjoy kwenye harusi. Kila kitu na wakati wake.
Mtoto bas maadili pale yamekoseka.
Hakuna cha maadili.
Kama ni kumachi, wewe machi, peleka ua, tulia. Mama michambo wewe, miaka 6 yako hiyo. Ndo basi unachamba kweli, unaimba zile tarabu yani utasema ni Khadija Kopa ampatana na Mzee Yusufu. There's a problem in that household.
Mimi sina la kusema.
Malezi pale yamekoseka. Na ndo kesho kesho wewe anti Faiza wapatana na yule shangazi yako, aanza kukulisha matusi. Wamwambia kitu wewe, mbona nini kwa hapa?
Matusi ya nini?
Wewe ndo nani kuniambia hivyo kwa mfano? Angalia mama, usiniambie, soma lebo hapa. Hii gazeti si nini?
Labda si mtu wa kuambiwa, labda wasikiza mamake peke yake.
Amna, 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 amna.
Haya.
Ndio hivyo hivyo. Mwisho wa siku afu unaongea, niache.
Uliona wapi?
Hivyo zinaanza hivyo hizo tabia za kisauni uswahilini.
We nawe una mambo wewe.
We. Kwa hiyo zinaanza hivyo.
Hazianzi hivyo. Watu hubadilika. Wewe yani waweza pata ule mtoto siku moja akawa mtu mpole sana.
Amna.
Watu hubadilika.
Indisciplined kids, we know them. Wewe imba nyimbo zingine, lakini mambo ya kusutana kama mwanamke sijui wa wapi sitaki kusikia.
Kwa hivyo wewe mtoto wako hataimba harusini. Wewe utafungulia redio kwenye nyumba yako.
We nikome.
Kwenda mwenyewe uko hapa podcastini.
Nikome.
Huyo mtoto wako atakujazia.
Move on swiftly.
Nasema haya sawa. Haya, kwenye mada ya leo.
Ampitishwa shaba. Video lazima tutawekea waione.
Unaishi kweli? Haya. Today, yani leo tunaongelelea kuhusu, mada yenyewe ni kuhusu friend zone men.
Okay.
Sasa sijui Kiswahili wataitwaje hao.
Wanaume ambao wako kwenye friend zone.
Kwa kwenye friend zone. Yani si ati sikutaki. Ama ngoja.
Mtu akiwa kwa friend zone haumtaki dadangu.
Si kabisa, kuna wale wanaekwa nini? Wanaekwa waiting jamani. Wako waiting room.
Hautakuwa kwa friend zone.
Haya sawa, mtu friend zone ni mtu ambaye hatakikani. Yaani mimi nishaamua wewe ni rafiki tu.
Wewe ni rafiki. Siwezi kukuvulia nguo.
Siwezi kuvulia nguo, hatuwezi kuwa na mahusiano na yani haitafanyika. Lakini shida itatokea wakati wanaume hawana hiyo idea ya wanaweza kuwa marafiki na wanawake. Yeye akiwa karibu na mwanamke umchekee tu kidogo. Bas, roho ishafunguka. Nilikuwa niseme matako afunguke. Yaani roho ishafunguka, yuko ready, mahusiano, yuakutaka, umvulie nguo, umfanyie mambo yote. Ushasikia? Hawana hiyo, akili yao haijaregister.
Okay, so mada ni gani? Tuongelea nini?
Mada ni friend zone men. Yaani tunataka wajue nini kuhusu wanawake ambao watu wa friend zone.
Wa friend zone. Oh, okay.
So mwanamke akiku friend zone huwa yamaanisha nini? Ushasikia hiyo ndo mada.
Inamaanisha nini ama kwa nini wamekufriend zone?
Ama kwa nini umemaanisha nini na kwa nini mwanamke amekufriend zone?
Okay. Okay, swafi.
Haya, una pointi?
Kwa nini utafriend? Wewe mwanzo, have you ever friend zoned anyone? Mwanzo tuanzie hapo.
Yeah, all the time. Oh.
Alifanya nini mpaka ukaamua
Asati alifanya nini? Mimi tumepatana mahali tuseme, yani sawa, tukaanza kuongea. Si mambo ya mahusiano ama mambo ya oh, tutalala pamoja ama tutafanya nini pamoja. Yaani tunaongea kuhusu labda ofisi ama tumeona gari tukaanza kuongea kuhusu hilo gari, ama tumeona chakula tukaanza yani ukicheka tu mtu yaona haya basi. Umempatia namba, wataka awe rafiki yako, yeye tayari ashaona
Ashaona hapa jibo liko wazi.
hapa ndipo. Ushasikia? Kwanza anaanza kukutext, kukusumbua, kukupigia masimu, yani anaona tuko pamoja. Ushasikia? Na wewe ulikuwa wewe rafiki, wewe binadamu, kama si wewe ningechekea mwingine bwana.
Okay.
Ushasikia? Ningeongea na mwingine. Na mambo yaishie pale pale.
Okay.
Ushasikia?
Sasa mimi have I ever friend zoned anyone? Mwanzo hii ku friend zone ni lazima uwe umemwambia kwamba I'm not interested, ama ni kule ukimuintroduce, unamuintroduce, "Hi guys, meet my friend James."
Sasa wacha nikwambie, number one, kuna wale utawaambia direct.
Haiwezi.
Haiwezi. Mimi kwanza either sitaki mahusiano na mtu yoyote saa hizi, ama sitaki mahusiano na wewe. Mi nataka tu urafiki. Ushasikia? Hiyo ni baada ya mshapatiana namba, mka exchange manamba, yeye ameanza kukupigia, yuakutafuta, oh sijui nini, mameseji mengine ya wajua ile mwanaume akijaribu kukutongoza huwa ya kutumia mameseji mengine. Sasa ukishamwambia vile, kuna wale wa kuambiwa na kuna wale utawaonyesha kwa vitendo. Ushasikia? Si lazima uwaambie. Wao wenyewe ikifika mahali wata click waone hapa sipo, Napoteza muda.
Kwamba hapa napoteza muda.
Sawa, watakubali either most of them wataacha kuongea nawe, hata namba watakublock, wengine hawataki anything to do, hata ile friendship.
Okay.
Umeshasikia? Sasa mimi naona ni hivyo. Kuna wale wa kuonyeshwa na kuna wale wa kuambiwa.
Haya. So one reason mbona wanawake wana friend zone wanaume ni kwa sababu yule mwanamke kusema kweli hayuko tu interested na wewe kakao.
Kabisa.
Hata umnunulie meli, hata usimamishe sijui motorcade useme nanunua gari zimefuatana, gari nzuri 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 nzuri, atazichukua aseme oh my God, you're so sweet. Sasa hiyo umejitolea, umemnunulia V8.
Bas.
Ukamwambia ndo hii V8, wewe hoping ati kwamba ile itakuwa a show of I like you more than a friend. Mwisho kama mwisho utaliwa hela zako, utampeleka trip, utanunua magari, utamrentishia hata sijui ni apartment, wewe ndio unalipa, lakini yeye hakuoni kama mwanaume ambaye anaweza kumsisimua. Hata akikuangalia hivi, yani hata ile kupandwa na
Wewe kama ndugu yake tu.
Yani sasa hiyo ni family zone. Sasa hiyo hata ni worse kuliko hata
Hiyo ni family. Hiyo ni worse kuliko friend zone.
Kepo like my small brother. Yeah, nafikiri inauma zaidi kuliko friend. Maanake friend unaweza kung'ang'ana ng'ang'ana, akikosa kosa option kabisa, unaweza kutolewa pale afu useme okay come, like tunaweza kudate. Lakini jua tu yule mwanamke
Hayuko interested. Vile vile tulisema kwenye ile video nyingine, utatoa hela mwanangu. Yaani wengine hata pia kusema na kutaka huwa hawasemi.
Hawasemi. Kwa hiyo mimi nazila tu.
Kwa hivyo utaliwa hela tu, utaliwa hela, utaliwa hela. Na saa nyingine hata kuna wanawake wengine huwa wanakataa zile Alafu wewe waachwa umeumia roho, wasema oh wanawake wako hivyo.
Zile hela.
Mtu hakutaki, hakutaki bwana.
Mdada hata haja kurate.
Kwa sababu wewe ni mwanaume ati una hivi na hivi na hivi, yamaanisha kila mtu atakutaka.
Uongo.
Si lazima bwana. Na wewe pia kaa mwenyewe kama ile confidence mwenyewe. Kama waona huyu mwanamke hakuna sign ya kutaka,
Okay.
jitoe, heshima yako uende nayo.
Muhimu. Haya.
Haya, mimi nina nyingine. Tulikuwa tunasema kwa nini?
Unasonga songa kweli.
Oh, ngoja. Kwa nini mwanamke anaku friend zone? Na mimi huwa naona kwa sababu si friend zone, yani wewe ni rafiki mzuri. Yani kwa ile interaction nimekuweka, yani nimekuheshimu kiurafiki. Ushasikia? Siwezi taka kuingia na wewe kwenye mahusiano. Kwa sababu either na mtu mwingine ama yani si ati nakutaka kihivyo, unajua kwa mahusiano sikutaki kihivyo, yani nakuvalue kama rafiki yangu. Na wanaume huwa hawaelewi hiyo. Ushasikia? Ati oh, huyu mi ni rafiki yake tu. Labda wacha nikae hapa, chance itajitokea. Lakini si mara nyingi utapata mwanamke hata ameenda ameolewa na mtu mwingine na yule friend amebaki friend. Ushasikia? Alafu nishasikia story nyingine, ilikuwa kuna hiyo tension, alafu mkalala pamoja. Alafu yule mwanaume akaamua sasa hii tuweza kuwa marafiki. Hiyo ishanitoka hiyo. Ushasikia? Kuna situation kama hizo. Ushaelewa? Niliona video nyingine kwanza, huyu msichana akasema wacha mpigie rafiki yake. It's not friend zone, yeye alikuwa rafiki kwake yule msichana, ilikuwa wacha nimpigie rafiki yangu nimwambie naolewa next weekend. Ushasikia? Sasa si aliposti kama ile phone call wakiongea ile FaceTime conversation. Kaambia hi hi. Wakaongea wakaongea salamu nini nini. Akamwambia nilikuwa nataka kuambia, I wanted to tell you I'm getting married next weekend. Wee, ushaona Mashavu kushuka. Sijui kama alishuta kidogo kwa stress.
Mashavu yanashukia nini?
Yaani alikuwa ile nguvu zimemwishia kabisa yule kijana. Anambia, "What do you mean?" Ah, what do you mean kivipi? Nakwambia mimi naolewa.
What do you mean, what do I mean?
Mimi I've had a boyfriend. Anambia ati, "But you know, you just wait for me to come to your city." Sijui alikuwa Mganda ama alikuwa nini. To come to my city, we live in the same city. To fly to my city kivipi? Anasema, "No, just wait for me." Wait for you for what? Yamaanisha yule mwanaume, yule kijana alikuwa amengoja chance
ya kusema kwamba mimi ndo.
Na kisha wale wanaume ambao waona si ati ni yani wapenda wana, yani ni mtu wa kupenda wanawake. Marafiki zake wengi ni wanawake, lakini kuna ule mmoja kwenye ile group ya marafiki ya wanawake yuamtaka. Ushasikia? So ile relationship, ile friendship huwa ya kama huyu ni one of my friends, kama vile marafiki wanawake vile huwa wana interact. Alafu ikafika mahali mi niseme nataka kuolewa, yule kijana yuko yuashtuka. Washtuka nini? Ulikuwa hujasema wataka chance kwanza? Ulikuwa umenifanyia hivi vitu vyote, nikikupigia nini saa 8 za usiku washika simu. Yaani umekuwa ukibehave kama boyfriend without the benefits. Ushasikia? Sasa yule kijana nguvu zilimwishia, yani alikuwa paka hivi karibu a faint. Yaani alikuwa yuazimia pale kwenye simu. Nikasema da, umeshikwa wewe. Utavifanya tena. Eh? Kumbe sasa saa hiyo hiyo phone call yaendelea, yule msichana yuamcheka. Yaani ilikuwa very funny to her. Very funny.
Wajua kwa nini anamcheka? Kwa sababu kwa akilini mwa yule dem alikuwa anaona it's a joke.
It's a joke, number one. Number two, kwanza sikuwa na expect hii reaction.
From you.
It's funny to me.
Yes.
Kwa sababu
This coming from you, why are you behaving like this?
Kwa hivyo ile ilikuwa pia inaweza kuwa ni utani, lakini pia ni kama warning. Hivi yaweza fanyika, mimi I'm not ready to be with you or someone like you. Ushasikia? Nitaolewa na mtu mwingine, wewe bado utakuwa rafiki.
Yeah.
Chunga.
Haya. Another reason why women wana, maybe utajipata wewe kama mwanamume uko kwenye friend zone ni kwa sababu vile Faiza amesema in so many words, mimi nitaisema in one word. Haujafungua hilo domo lako kumwambia I feel this way about you, Faiza. Nakutaka. Unaona? Kwa hiyo pengine pia kuna time mademu anakuangalia afu asema, Brian, you are such a good guy. Unajua? Yani kama in case ungeniambia tu this is how I feel, you never know. Lakini sasa mtu haongei, yeye ndo kama NGO wa matatizo yako yote.
Wenda kumwambia yeye solve.
Oh, yeah, you have an issue, yeye ndo anasikiza tu, anakubali tu kubwagiwa. Sijui mwanamume gani hajanipigia, sijui mwanamume gani anataka kuniacha, sijui nini. Sasa unaviabsorb tu wewe hoping hati vile unavyompatia advice atakuangalia kuone kama the man of her dream.
of her dream.
Bro.
Utangoja sana.
Jichekele hapo ulipo kama una watch episode, jichekele. Manake haitawahi kufanyika.
Kufanyika.
Haitawahi. Mdada atafanya vile huyu Swaiba Faiza alifanya kwa simu na announce naolewa. Wewe uko pale unalia, umepata ulcer, unaenda kumeza dawa za pressure.
Pumu, alipata pumu nakwambia.
Mtoto wa kike anaenda kupanuliwa na kutanuliwa kwenye kochi, kwenye kitchen sink, kwenye sijui meza ya wapi. Wewe unaachwa tu hapo, ukipigiwa simu anakusimulia. Hey, guess what? Jana. Hey, we?
You remember that guy?
Mi aki hata sijaifanyiwa hivyo tena na chali.
You remember that guy?
Aki kai.
Wewe sasa hiyo wafa ndani yani
Wafa na ndo unaambiwa sex carpet za mrembo sasa.
Nakwambia.
Sijui aliniekelea pale juu ya meza, tukatoka pale tukaenda bedroom, akaangusha mpaka nini, yani nakwambia sijawahi
Nakwambia.
Na wewe uko hapo hapo kakatomu. Endelea hapo hapo kuwa bubu. Tabaki friend zone mpaka mwisho wa duara.
Haya, kuna nyingine. Na ku friend zone kwa sababu sijakuamulia.
So umemweka parking.
Nimeweka parking kidogo. Yaani bado hujafika ile level naweza kusema proudly huu ni mtu wangu. Ushasikia? Kwa hivyo tutaendelea na maisha, we'll build the friendship Alafu nikiona huyu ndiyo yule, eh?
As we go.
Kabla mtu hajakunyakua, nishakutoa pale na kudaka, naanza kujifanya ndo mimi mzima mzima mzima.
Unarusha, unamdaka. Mzima mzima.
Kwa hivyo kuna watu huwekwa friend zone kwa muda. Hii haimaanishi kama hujaongea ati ukae pale ungoje. Haa. Hii si ya kila mtu, ushasikia eh? Wewe endelea na shughuli zako, mtu akikutaka atakwambia. Lakini kuna wale wanawake huwaeka friend zone tukingoja. Wasikia? Labda hujakuwa stable. Si ati sitaki kuwa na mtu ambaye ati oh yuanza from potential, yani ni potential. Ah, ah. Mi nangoja kuna step lazima ufike ile level ndio upate kazi bwana. Ushasikia? CV yako, experience pia hauna. Ushasikia? Usiningoje mimi ati saa hiyo pia wewe waningoja mimi. Ah, date around. See other people, hata mimi nitakuwa naona watu wengine. Lakini nikiamua huyu ndiye, nakwambia hata mchawi hakutoi hapo.
Okay. Okay, so I think this one is my last one. Why utawekwa kwenye friend zone is if you simp too much.
Yes.
Yaani mwanamume mzima lakini unajiliza. Mtoto wa kike anakupigia simu sijui saa 7. Hello Mark, angalia Suleimani, nitumie hata kama 5,000. Mwanamume bila hata kumwambia sina, siwezi kupata. Wewe unakubali tu hisia zako basi zikutawale.
Ati.
Mbio shatuma. Haya. Hizo 5,000 umemtumia, si wewe pengine uko na madhumuni kwamba she will see me again as the man of her dreams. Anaenda hizo 5,000 ndo zinamlipia mwanamume mwingine bwege pombe, zinamlipia mwanamume mwingine renti, Birthday gift ananunua na hela yako ile.
Birthday gift.
Alafu ukija kudai anakuambia akijemo nikiget nitakurudishia.
Ndo uzipati tena.
Hazirudi.
Na wewe uitishi.
Haya. Sijui, oh, I feel like going for ice cream. Ha. Ni wewe hapo utapigiwa. Si ati mimi nitalipa. Ni pesa yako, mimi najua nitatumia, lakini hapa hata kunidara hivi hudari.
Nakwambia.
Nazifurura zile ice cream, ni chipsi, ni sijui zege.
Kwa bili yako.
Nini? Kwa bili yako. Yaani wewe unatumika na wewe hauoni. You are just simping. Na wanawake, nakwambia Faiza, hakuna mtu anapenda simp kama mwanamke.
Kabisa.
Mwanamke akishajua tu huyu ako na weakness fulani. Niko hapa na Faiza, niko hapa na akina nani, kina nani, kina nani, group yote ile. Na kuita tutoe lunch. Ukitutoa lunch, sio wafika tu unajiongeza point. Bili lipa wewe baba. Ukishalipa mimi hivi kuna mkaka mwingine ananisumbua kwenye akili sasa. Why aren't you replying my messages? Yaani unatumika tu vibaya. Unatumika vibaya. So please, kama unajua unataka kujitoa kwa friend zone, don't simp.
Nakwambia utaumia.
Wale ambao hamjui kusimp ni nini, angalieni pale kwenye dictionary yenu, type simp.
Dictionary. Hata Google itakwambia.
Google, enda kwenye Google, angalia simp. Ni nani huyu, anafanya nini na ako na tabia gani.
Kweli.
Alafu ukiona huyo simp, basi anakueleza wewe jiondoe. Asante.
Haya, mimi nina ya mwisho. Friend zone utaekwa nikishajua, nikisha kuona tabia zako vile unavyodate na unavyotreat wanawake. Alafu pia saa hiyo umesema wanitaka tuseme. Takuweka friend zone kwa sababu hujakomaa kiakili. Umeshasikia? Mara wamfanya huyu hivi, alafu hajanipa mimi hizo story. Ah, unajua yule dem nilimfanya fanya hivi, mara tulienda hivi. Ah, alafu dem mwingine akanipigia sijui nini nini nini. Nikishasikia najua na wanitaka. Ati oh, wajua mimi lakini mwisho ni wewe. Utawekwa friend zone na utatolewa kwa sababu unajua hizo tabia zako wewe mwenyewe kubadilika ni ngumu. Ushajionyesha wazi wewe ni mtu wa aina gani. Alafu mimi wataka niingie hilo shimo hilo hilo. Hiyo hapana, hapana hiyo bwana.
Tena pia kuna nyingine nimefikiria tu ya mwisho. Kukua kujifanya kishikaji sana na mtoto wa kike.
Nakwambia.
Yaani unamweka ajihisi Like one of your boys. Ushajua hicho kitu?
Ah, ba.
Kwamba wewe you're one of my boys. Kwa hivyo vitu vyote naja nakwambia, tunapiga hizo stori za kishikaji sana.
Ba.
Kama unajua uko na madhumuni na yule mtoto wa kike, ushikaji punguza. Manake ukishamweka mtoto wa kike kishikaji kishikaji sana, hapo ndo akiulizwa, lakini huwa sinakuonaga wewe na Hasani, basi huwa mnacheka. Uhu! Wewe bora nife, bora nife.
Mwanaangalia mpira pamoja pia. Ati.
Vitu kama hivyo.
Mnakula mogoka pamoja vibarazani.
Vitu kama hivyo.
Come on bana, vipi wewe?
Akiuliza sema, oh, Hassan, nakwambia even if is the last man on earth, siwezi.
Nakwambia.
Mpaka anamuita Hasani, hebu msikie huyu.
Mpaka bangi wamletea.
Yasema tu tunaweza kudeti. Mimi na Hasani wapi na wapi? We, nikome. Haya, Hasani kimoyo paka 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 paka.
Ndio ile friend zone. Ushaekwa na utolee. Kwanza ati wafiniko na ndo basi.
Hutolewi. Ndo hivyo.
Hata tundu ya kupumua utiliwi, nakwambia.
Upati.
Upati.
Manake imagine you now shagging a man ambaye amekuchukulia kishikaji sana.
Ati.
Huwa pia inakuto. Hata wewe mwenyewe utaji ile sasa vile unasema
Kamba wafanya kibarua.
Itakuwa Yani I don't know, haipandi. So kama unataka mtoto wa kike ule ushikaji wa kupitiliza bana.
We.
Ndo vidzo.
Haya, mshasikia. Kama una maoni mengine, ushai kumfriendzone kijana, tuambie hapo kwenye comment section. Kuliendaje na kwa nini ulimfriendzone? Ushasikia na ushai kumtoa mtu yoyote friendzone akawa mtu wako? Haya, ni kuna wale?
Na kuna wale pia mwanaume wamefriendzoniwa. Tuambie ulijihisi vipi na kulienda vipi mpaka ukajipata kwa friendzone na ulitoka? Ama kwa sababu kuna watu wanaweza kukwambia mimi nilikuwa kwa friendzone, lakini mwisho kama mwisho akaja akawa mke wangu.
For life.
Nilitanua tanua kata funua mpaka nika make sure nimemuingiza. Alafu kuna wale mpaka leo mpaka kesho kutwa.
Nakwambia mpaka wafura hata waongeleshani na huyo nini mwanamke.
Umezaa. Unazaa, unapata vijukuu, vitukuu.
Yeye bado hakutaka hivyo hivyo.
Bado ya kutaka, lakini yuko kwa friend zone. Unkwa nyanya, meno yankwisha kwenye meno.
Baba
Yanaishi hapa. Kwa hiyo tupia neno pale kwenye comment section. Naitwa Mkamburi.
Na mimi naitwa Faiza.
Na tunasema vibe kama lote.
Vibe